Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Nimewamkia kwa maamkizi mema, lakini ni matumaini yangu kwamba wote ambao mnafuatilia kipindi hiki muko salama, muko wazima na mnaendelea na shughuli zenu kama kawaida. Kama kutakuwa na wagonjwa, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awaponye haraka ili warudi katika shughuli zao kama kawaida. Na kama kutakuwa na watu ambao wamegombana, wamekhtalifiana kwa namna moja au nyingine, Mwenyezi Mungu awekee salama katika maisha yao. Leo tunaendelea na kisa chetu hiki cha Ukipendwa na Jini, Jiandae na Hayaa. Hichi ni kisa pendwa kabisa, na leo tupo katika sehemu ya 57. Leo tutaiangazia sehemu ya 57 kwa sababu ni siku ya Jumamosi. Kama kawaida, lazima tupate ladha kama hizi. Mnisamehe kwa sababu tunachelewa kidogo, tuko safari, niko Zanzibar hapa ninavyozungumza nanyi, alhamdulillah. Na hapo unapoona katika picha nilikuwepo katika visiwa vya kule Jambiani, tukiwa katika mashindano ya kuangalia majahazi yanavyoshindana. Ilikuwa ni siku ya Idi tatu, ilikuwa ni raha sana wallahi. Bado tuko Zanzibar, wakazi Zanzibari, bado tunaendelea kuonana na kuzungumza mambo mbalimbali. Shauri Moyo Madrasa Shamsia ndiko tunakopatikana. Kwa mniwe radhi tumechelewa kidogo, lakini naamini mambo yatakuwa mazuri kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo leo tunaendelea na kisa chetu cha Ukipendwa na Jini, Jiandae na Hayaa. Kabla hatujaendelea, nikukumbushe wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii, hebu tumia muda huu kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi ambavyo vinakujia kupitia hapa tu ABALQAASIM Online TV. Kumbuka kisa hiki cha Ukipendwa na Jini, Jiandae na Hayaa hutokipata popote pale isipokuwa ni kwenye channel yako hii pendwa ya ABALQAASIM Online TV. Kwa hivyo subscribe hapo ili uwe ni mwanafamilia wa kuingia katika kusoma visa hivi na vingine vingi. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia halali kabisa wa ABALQAASIM Online TV. Tunashukuru kwa hilo. Leo tunaendelea na sehemu ya 57. Nawakumbusha siku ya Jumapili kama kawaida, kituoni pale kunakuwa na dua kubwa za kusachi maradhi mbalimbali. Kwa kila mtu mwenye maradhi, mwenye mgonjwa wake afike pale kituoni kwetu Kipati, Mbagara Kipati, Dar es Salaam hiyo, Mbagara Kipati. Ukishuka tu pale utauliza ABALQAASIM Dua Center iko wapi, au panapofanya dua ni wapi, utapelekwa pale kwa Mangaya, utapata dua pale zitakazoweza kukusaidia wewe na familia yako vile vile. Lakini pia kila siku ya Jumatano huwa tuna dua kubwa sana tunafanya kwa ajili ya kuwarehemu wazazi pamoja na dua za riziki, kumwomba Allah afungue masuala yetu ya riziki. Kwa hiyo karibuni sana ABALQAASIM Dua Center, ABALQAASIM Online TV. Namba za simu ni 0713 20 50 10 au 0711 78 13 28 au 0759 20 50 10. Hizo ndio namba za kuwasiliana na ABALQAASIM Online TV. Kwa leo nataka tuendelee, sitakuwa na maneno mengi, lakini mwisho wa kipindi hiki, mwisho wa episodi hii ya leo, nataka nitoe ofa kwa wapenzi na wadau wote wa ABALQAASIM Online TV. Hii inahusu ABALQAASIM Online TV. Kila anayefuatilia, mwisho kabisa unisikilize, nataka kutoa ofa kwa ajili yenu baada ya kuona mnazongwa, mna matatizo mengi, watu wanapiga simu kueleza matatizo yao. Natamani kila mmoja ningemwambia Mwenyezi Mungu amfanyie la kwake, lakini tunamuomba Mungu, Mungu naye ana wakati wake na muda wake. Lakini pia natamani kila mtu nikutana naye nimfanyie dua, lakini wengine tunashindwa kwa dhurufu mbalimbali. Sasa nataka niwape neno la faraja. Mwisho wa episodi hii kuna maneno ya faraja nitakwambieni, lakini kwa sasa na tusonge mbele. Naam, kama nilivyokuambia kwamba leo tunaendelea na sehemu ya 57, na kabla hatujasonga mbele zaidi kuiangalia sehemu yetu ya 57 inasemaje, kwanza tujikumbushe sehemu ya 56 mambo yalivyokuwa. Kama utakumbuka, wiki iliyopita tuliishia pale ambapo Rashidi amerudi nyumbani kwake na mke wake yupo chumba cha pili. Wakati anafanya vile, ghafla akaona pale kwenye kioo, yani alikuwa anafanya maombi ambao alielekezwa na yule babu kwamba akifanya dua hizo basi watakuja majini anaowataka watamsaidia katika shughuli zake, kama tunakumbuka hilo. Sasa wakati anafanya vile, ghafla akaona pale kwenye kioo pakawa panabadilika, kukawa kunatoa chenga chenga fulani hivi, ni kama TV iliyopoteza picha. Kisha zikaja chenga chenga nyeupe, kijasho kikawa kinamtoka, haja kubwa na ndogo zikiwa zimembana. Ghafla akawa anasoma huku akitetemeka. Mara kile kioo kikabadilika kikawa cha bluu, kama vile sauti fulani hivi ambayo imeingia pale.
kama vile picha fulani inataka kuanza, kisha akasikia sauti kama ya king'ora hivi kwa mbali. Mara kile kitambaa kilichokuwa kwenye kioo kikadondoka chini. Akahisi mtikisiko kidogo, kioo kikacheza. Akitamaki akaliona simba kubwa likiwa ndani kwenye kile kioo, lakini linavyoonekana ni kama liko nyuma yake, maana anajiona yeye yupo pale kwenye kioo na nyuma yake kuna simba, lakini akigeuka nyuma haoni kitu. Mapigo ya moyo yalifeli, akapoteza fahamu. Hapo ndipo tulipoishia tulipokuwa tukimwangalia Bwana Rashidi. Sasa na tusonge mbele. Rashid alikuja kupata fahamu akiwa hospitali ya Bagamoyo, akiwa ana dripu anamalizia. Alikuwa anashangaa shangaa, akitazama pembeni akamwona yule mwanamke wake pamoja na rafiki zake wamekuja pale wakiwa wanamwangalia. Rashidi akauliza kwa sauti ya chini sana, vipi jamani, imekuwaje? Yule mwanamke wake akajibu akasema, tukuulize wewe, kwani imekuwaje? Rashidi akasema, mimi sijui chochote, nashangaa niko hapa. Yule mwanamke akasema, kama hujui chochote basi ndio kishakuwa chochote. Tatizo lako wewe mbishi sana, hicho ndicho kinachokuponza. Wakati yule mwanamke anaendelea na kumshambulia, ndipo mmoja kati ya marafiki zake waliokoko pale akasema, shemeji, huu sio muda wa kulumbana, mtaongea nyumbani, kwa sasa acha tuangalie afya yake kwanza. Yule mwanamke akasema, mjinga huyu, mimi ananikera sana. Yule rafiki yake akasema, unajua shemeji, mimi sikuelewi, mbona unamlaumu kama vile haya maradhi kayatafuta makusudi, imekuwaje? Yule mwanamke akasema, ndiyo, sasa unadhani bahati mbaya mimi unadhani haya yametokea kwa bahati mbaya? Mimi nimeshachoka bwana, kusudi haiambiwi pole. Mara nesi wa zamu alipita na kumuuliza Rashidi anavyojisikia. Baadaye walimpa dawa na kumwambia arudi nyumbani. Tatizo aliloliona lilikuwa ni shock tu, yani presha ilikuwa imepanda sana. Hivyo wakamwambia asiwe na mawazo na ajiepushe na stress. Aliruhusiwa kurudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, yule mwanamke akamwambia Rashid kuwa siwezi kuishi hapa, hivyo naenda kwetu mpaka pale ambapo utakubali kuachana na hizi habari zako za majini. Rashidi alimbembeleza, lakini yule mwanamke alikataa, akaamua kuondoka na kurudi kwao. Mwanamke huyu alikuwa ni mtu wa mji mmoja unaitwa Mkuranga pale mkoa wa Pwani, Dar es Salaam. Ni mama wa Kizaramo huyu. Rashidi aliendelea na maisha yake, ila kuna tatizo jipya likawa linamsumbua. Alikuwa kila akiangalia kioo, wakati mwingine badala ya kujiona yeye, ikawa anamuona mwanamke fulani kwenye kile kioo. Hii ni ajabu ambayo ilikuwa kwa Rashid. Kila akitizama kioo, ikawa kuna mwanamke mrembo anamuona kwenye kile kioo, tena yule mwanamke anamchekea, ikawa kama anataka kuchanganyikiwa hivi. Aliamua kuondosha vioo vyote ndani ya nyumba yake, akawa ana allergy na vioo, hawezi kutazama kioo muda mrefu, ila akiangalia kwenye kioo basi huja picha huyo mwanamke. Mara nyingine huja picha ile ya simba. Muda wote akawa anakaa peke yake, hapendi kujichanganya. Akaamua kwenda kwa yule babu na kumwomba ushauri. Babu alimwambia awe anakwenda pale mahala Bagamoyo kwa Zinga, apendelee kukaa pale akiwa amewasha udi, atapata majibu yake. Akamwambia endelea tu kufanya hicho kitu. Rashidi ikawa kila siku anafika pale, anakaa kwa muda, kwa kuwa sehemu yenyewe ni tulivu sana, hakuna fujo wala movement za watu za ingia na kutoka. Kwa sababu hiyo, mara kadhaa Rashid alikuwa anapata na usingizi, akiamka anarudi kwake. Yaani alijijengea tabia kwamba alikuwa anafika pale anachoma udi, sasa akawa haongei chochote. Maana ikawa tu anachoma udi, anapitikiwa na usingizi, anarudi nyumbani kwake na haoni kitu chochote kinachoendelea. Habari za Rashidi zilienea kwa ndugu zake kuwa Rashidi ni mgonjwa, yale maradhi yake yanamrudia na mwanamke wake kamkimbia. Dada yake alilazimika kutoka Morogoro kuja kukaa naye ili kuangalia afya yake. Wakawa wanamliwaza Rashidi. Rashidi alikuwa anaishi kwenye hali ngumu sana, hajui afanyeje. Kwenda kwa Sheikh Ahadali anaogopa, maana alishaonywa, lakini alikaidi.
Akabaki kuwa hajui cha kufanya. Kila siku zinavyosonga mbele hajielewi. Rashidi akawa na allergy na kila kitu chenye kuonyesha, hata akitazama saa ya mkononi mwake, hata akitizama simu, madamu tu itakuwa na inafanya kama kitu fulani kuleta kama picha fulani anaiona, hata akiangalia maji yakiwa kwenye glasi au yakiwa kwenye sufuria au kwenye ndoo ama akiyakuta chini, akiangalia basi Rashidi anaanza kuona picha ya yule mwanamke au anaona picha ya lile simba. Kwa Rashidi akawa anaona mauzauza tu siku zote. Hali ikawa tete sana kwake. Kwa kuwa alikuwa na desturi ya kukaa pale mahala kwa Zinga kila siku anashinda pale, ndipo siku moja wakati yuko pale amewasha udi wake akiwa na mawazo yake, akaona kuna binti anapita maeneo yale. Ni binti wa Kiswahili tu, mrefu kidogo, mwembamba, mwenye macho mazuri sana. Binti huyu alikuwa ni mfano wa Msomali. Hakika alikuwa ni binti mzuri, mrembo sana kwa sura na umbo. Alikuwa amevaa kanga juu na chini. Alikuwa anaonekana kama anaishi maeneo yale. Mkononi mwake ameshika kikapu kama anatoka sokoni hivi. Yule binti alipopita karibu na Rashid, alikuwa ananukia sana kiasi ambacho hata zile nguo alizovaa na manukato ananukia hazifanani kabisa. Yaani manukato yalikuwa yanaonekana ni ya ghali sana, manukato ni adimu sana kusikika. Yule binti alipita karibu na Rashid akamsalimia, kisha akapita na zake, hakukuwa na mazungumzo mengine. Nini kiliendelea na yule mwanamke ni nani? Tuachane na huku kwa Rashid, turudi kwa kina Nahir nako tukaone mambo yanavyoendelea. Ni kwamba Yusuf ametoa barua za kikao, ameziita himaya zote. Kama unakumbuka tulishia hapo kwa upande wa kina Nahir kwamba Yusuf ameziita himaya zote, anataka kifanyike kikao, kitu ambacho Nahir na Maimuna kiliwaudhi sana. Hawakuwa na namna ya kufanya. Kila himaya iliyopokea ile barua ilishangazwa sana. Garnushi na Fatani wao wakasema hatuwezi kuhudhuria kwenye mkutano huu na lazima uvurugike. Fatani akasema lazima tujue agenda ya kikao hiki. Haiwezekani kuwa Nahir ndiye aliyeitisha hiki kikao. Huu utakuwa ni mpango wa Yusuf tu, na hapa kuna mchezo tunachezewa. Amini Mungu, ila hii game itaisha tu. Garnushi na Fatani walikwenda mpaka kwa kuhani mkuu wa Ozonia kumweleza maoni yao juu ya ule mkutano. Kuhani akawaambia malengo ya mkutano huo ni Ozi kukabidhiwa madaraka. Hicho ndicho ninachokifahamu. Maneno maneno kila kona, majini wakawa wanazungumza kuhusu kile kikao, kila mmoja akanazungumza la kwake. Garnushi na Fatani walipoambiwa taarifa zile, wakasema hilo ni jambo kubwa sana, pamoja na yote ila Ozi hatoshi kuwa mtawala. Vita vitapiganwa kila kona, hivyo jambo hili linahitaji likemewe. Kwa upande wa Ozi, aliitwa na akina Kindias na kuhojiwa. Aliulizwa kuhusu barua ya Kindias, barua iliyotakiwa kwenda kwa Kindias. Kindias alimwambia, tumesikia kuna barua zimesambazwa kote kuwa Maimuna Banukhi kuna jambo amelihitaji kutoka kwetu, ila hiyo barua inasemekana umeichukua wewe na hujatuletea, na sie ulimaanisha nini? Ozi alikuwa anakataa, akajaribu kujitetea, lakini Kindias akamwonyesha ushahidi kuwa alikunjua kiganja chake cha mkono. Ozi akajionea alipokuwa anajibadilisha na kuchukua maumbile ya mmoja kati ya askari wa kule, mpaka anakwenda kuchukua ile barua, mpaka anakwenda kwa Maimuna Abanukhi, mpaka wanapanga mipango yao hadi sasa pale alipo. Kindiasi akamwonyesha kila kitu, akamwambia hakuna jini wala kiumbe yoyote atakayeweza kuishi huku akafanya lolote bila ya sisi kujua. Nilikutaarifu mapema, chochote unachotaka kukifanya huku lazima utupe taarifa. Lakini kama hilo halitoshi, nilikuonya nikakwambia kwamba tunakufuatilia. Ulidhani ni maskhara? Tumetimiza ushahidi wetu, tumekufuatilia vya kutosha. Unachofanya mpaka mpango wako wa mapinduzi ya kijeshi unaoyapanga tunajua. Hivyo basi hukumu yako ilitakiwa uuawe, lakini kwa heshima ya mzee Bedui tunakusamehe swala la kuuawa, bali unatakiwa uondoke kwenye himaya hii na utarudi huko unakoishi Ozonia, na utaondoka peke yako. Huyu Malilo atabaki hapa hapa, maana hata ulichokifanya kwake tumekijua. Tunataka tumsaidie Na ukijaribu kuleta chokochoko yoyote ile kuhusu sisi, tutakupoteza kabisa. Hili ni pigo la kwanza kwa Ozi. Ozi anakutana nalo, aliwabembeleza sana lakini hakufanikiwa. Kindiasi alimwambia, tunatuma taarifa zako kwa Maimuna Abanuhi ili asitoe ushirikiano wowote kwako, maana wewe sio kiumbe mzuri. Ozi alilia sana, akawaambia, basi nipeni mume wangu Bwana Malilo niondoke naye. Kindiasi akamwambia, Malilo hatotoka hapa mpaka tujue nini kinamsibu. Hatimaye Ozi aliondoka na kurudi kwenye himaya yake na Malilo kubaki kwa kina Kindiasi. Ozi alipofika tu kule Ozonia akakuta barua ya kikao imeandikwa na Yusuf. Akashangaa sana, akauliza akina kuhani, wakamwambia hatujui, sisi wenyewe tumepokea tu hii barua. Ozi alitoka pembeni akaenda sehemu maalum ambao huwa anazungumza na yule Yusuf wa kule, ambaye yule mwanamke tunayemuona akiwa anaongea na yule Yusuf na kusemekana kuwa ni mtumishi wa siri wa Yusuf alikuwa ni Ozi. Na sasa kamwita Yusuf ajue kuwa ana nia gani ya kuitisha kile kikao baada ya kukutana na yeye kwanza. Ozi alikwenda mpaka kwa Yusuf pale sehemu anaokutana, akamwita. Baada ya kukutana, Ozi alimuuliza Yusuf, una nia gani ya kuitisha kikao bila ya kunipa taarifa? Ni mpango gani unaopanga kinyume na ule tuliopanga sisi? Yusuf akamwambia, tulia wewe, ninachokifanya nakijua, kuwa mpole. Ozi alikuwa mkali sana, akamwambia, huwezi itisha kikao bila ya mimi kujua. Yule Yusuf akamwambia, kiukweli binti, umefanya la maana sana kuniweka pale na kufanikiwa kuwa kiongozi. Sasa nimeamua kufanya kweli. Kwa hali hiyo, nachukua fursa hii kukwambia nataka kuchukua madaraka himaya zote hizi. Kiukweli niliteseka sana nilipokuwa katika mifumo ya kijini wa kawaida. Umenipa nafasi kubwa sana ya kunifanya kuwa kiongozi, na sasa ni muda wangu na mimi wa kutawala. Nimeshabana nyanja zote kwa sababu nakujua kila kitu. Huwezi kunitoa katika nafasi hii. Kwa hivyo kuwa mpole. Ozi akamwambia, lakini sio makubaliano yetu. Yusuf akamwambia, najua kuwa sio makubaliano yetu, lakini lisilobudi itabidi uwe mpole tu, na ukijaribu kufanya mbinu yoyote ya kunigeuzia kibao, nitasema kila siku kila kitu kukuhusu wewe. Niache niendelee na mpango wangu, labda nitakufikiria nitakapokuwa kiongozi. Nini kiliendelea baada ya hapo? Mpenzi mfuatiliaji, usitoke katika chaneli yako hii, nitakuunganishia hapa hapa sasa hivi katika episodi inayofuata ili uweze kujionea mwenyewe na kujua kitu gani kiliendelea na Ozi alifanya nini. Lakini kabla sijaendelea kukuunganishia, nikukumbushe wewe ambaye bado huja subscribe, hebu subscribe hapo ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kutoka hapa ABALQAASIM Online TV. Kumbuka, ukipendwa na jini jiandae na haya, hakuna sehemu nyingine yoyote utakapopata kisa hiki isipokuwa ni hapa tu ABALQAASIM Online TV. Kwa hivyo endelea kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Lakini asante kwa yeye ambaye tayari umekwisha subscribe na sasa umekuwa ni mwanafamilia na unatunga mkono kwa namna moja au nyingine. Nawashukuru na comment zenu naziona, wale mnaosupport na waona, wale ambao kwamba mnajaribu kutushauri na waona, wallahi tunachukua ushauri wenu, mtushauri kwa kadiri mnavyoona hii inafaa. Lengo ni kufanikisha na jambo kwenda sawa sawa. Lakini wale ambao kwamba bado hawajaagizia dawa zao, tunazo dawa kwa wale wageni ambao ndo kwanza wanasikiliza. Iko dawa inaitwa Miti Saba Mujarrab. Dawa hii Miti Saba kazi yake kubwa ni kwenda kuondoa siri ndani ya matumbo yetu. Kama vile ulikuwa umeota unakula vyakula usingizini, vile vyakula vimeingia vimekwenda kwa tumboni. Sasa kinachofanyika kama ni sihiri ile, basi Miti Saba Mujarrab kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ina uwezo mkubwa wa kupambana na sihiri kama hizo. Lakini kama hilo halitoshi, kuna watu wamefanyiwa dua, wameondolewa mashetani, wameondolewa uchawi, lakini uchawi ule ukawa haukutoka nje, umefia ndani ya tumbo, au jini yule kafia mwilini. Sasa Miti Saba Mujarrab ni dawa pekee ambayo itaweza kuondosha huo uchafu wa kijini na kuwa salama. Wale watu ambao hawasikii ladha katika tendo la ndoa, wale watu ambao kwamba wanasikia maumivu makali wanapoingia katika ada zao, watu ambao kwamba hawajapata ujauzito kwa muda mrefu, watu ambao kwamba wanapata maumivu makali sana wanapoingia kwenye ada, au watu ambao kwamba wanapata matatizo ya ngiri, tumbo kunguruma sana, basi Miti Saba Mujarrab ukiitumia, Mungu atakusaidia.
Kifua kinachoma mara kwa mara, mwili unakuwa umechoka sana, basi miti saba mujarrab inaweza kusaidia kuondoa tatizo hilo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini iko dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ya kusafisha mwili wako. Ni dawa ambayo kama wewe ulikuwa unajisikia uchovu, unajisikia kwamba unalolifanya halikubaliki, unachoahidiwa hakitimii, unachokifanya hakifiki mwisho, na watu wenye manuksi ya ajabu ajabu, utatumia Annabatil Munawwara, yani ni mimea yenye kunawirisha. Utajipaka dawa hiyo, nyingine utatumia kwa ajili ya kutia kwenye maji kidogo, utakunywa. Mungu atakusaidia. Kama ulikuwa husemeki vizuri, kama ulikuwa hueleweki vizuri, basi ukitumia dawa hii itakuwa ndio sababu ya kupata faraja katika maisha yako. Lakini iko dawa ambayo inaitwa Khaizarani. Khaizarani ni dawa iliyotumika pia ule mti ambao Nabii Allah Musa fimbo yake ndo alikuwa anaitumia kama kugeuzika nyoka na kupasulia bahari. Basi mti ule ambapo tembe tembe zake zimeingizwa, mti ule ambao ulitumika kutengeneza fimbo ya Nabii Allah Musa imetumika hapa mti ule kwa ajili ya kuitengeneza hii dawa inaitwa Khaizarani. Dawa hii utaitumia kuchoma ndani ya nyumba yako, ama dawa hii utaitumia kutia kwenye mafuta nazo utajipaka. Wale watu wenye chare za kichawi, wale watu wenye matatizo ya biashara, yani akifanya biashara zake hakuna kinachokuwa, ama kuna machuma ulete, ama nyumbani kuna ndoto mbaya mbaya zinatawala, basi utaitumia hii Al-Khaizarani, itakusaidia. Kwa miti saba mujarrab kazi yake ni kuondoa maradhi ya ndani ya tumbo. An-Nabatil Munawwara kazi yake kuondoa maradhi ya nje ya mwili. Al-Khaizarani kazi yake ni kuondoa matatizo ya mazingira ya nyumba au ya biashara. Dawa hizi kila moja inapatikana kwa gharama ya shilingi 20,000 ya Kitanzania. Kwa zote tatu ni 60,000. Kwa wakazi wa Dar es Salaam unaweza ukafika Kigamboni Masjid Raudha, au ukauliza pale Magogoni makaburini, yani unakauliza bwawani zinapogeuzia bajaji, bwawani zinapogeuzia bajaji Magogoni. Ukifika hapo utauliza tu kwa Sheikh ABALQAASIM, utafika na utapatiwa dawa. Au waweza kuja ofisini kwetu Kipati pale utapatiwa hizi dawa. Kwa wakazi wa Zanzibar utafika Shauri Moyo Madrasa Tushamsia utapatiwa hizi dawa. Kwa namba za simu kwa Wazanzibari utapiga 0779 78 13 28. Lakini kwa wale wa Dar es Salaam na mikoa mingine utapiga 0713 20 50 10. Hii kwa ajili ya kupata maelekezo ya namna gani hizo dawa utaweza kutumiwa kama uko mkoani, kama uko nje ya nchi. Utatoa 70,000 tu kama uko nchi za Afrika Mashariki, ama uko mikoa ya mbali ya Dar es Salaam utaongeza shilingi 10,000 ili dawa ikufikie hapo. Na kwa sasa tusonge mbele, lakini tukumbuke tuna ofa. Nimekwambia mwisho wa kisa hiki nitakupeni ofa wadau wote wa ABALQAASIM Online TV. Kwa sasa na tusonge mbele. Naam, wakati tunaendelea kusonga mbele, kwanza tujikumbushe tulipoishia ni pale ambapo Ozi akamwambia Yusuf, lakini sio makubaliano yetu. Yusuf akamwambia, najua kuwa sio makubaliano yetu, lakini lisilobudi itabidi uwe mpole tu. Ukifanya mbinu yoyote ya kunigeuzia kibao, nitasema kila kitu kukuhusu. Niache niendelee na mpango wangu. Hapo ndipo tulipoishia sasa, na tuendelee. Ozi alichanganyikiwa sana. Kama mambo yanaanza kumbadilikia hivi, Yusufu naye anataka madaraka ya kuwa mkuu. Majini wanapenda sana madaraka kama nilivyowaambia. Wale ambao wanafuata kisa hiki si wageni kusikiliza haya mambo. Upande wa Malilo, akiwa amekaa ndani kwake siku tatu hajamuona Ozi, hakuwa na wasiwasi sana, maana kwake hii ni kawaida. Ozi anaweza kaa hata wiki hajarudi na hana kauli yoyote bwana Malilo, kwa sababu ya ile sihiri aliyolishwa. Hivyo kwake ilikuwa kawaida tu, hakuwa na wasiwasi sana. Siku hiyo akiwa yumo ndani mwake, ghafla akamwona Artham amekuja. Baada ya kusalimiana, Artham akawa anamlaumu Malilo kwa kitendo cha kutoa siri walizokuwa wakizungumza, lakini kadri alivyokuwa anaongea naye, Artham akaona kuwa Malilo hayuko sawa. Alimpa taarifa kuwa Ozi amefukuzwa na hivyo hawataonana tena. Malilo alisema, nileteeni Ozi wangu jamani. Artham, tafadhali niletee Ozi wangu. Artham kwa kuwa alishajua kuwa Malilo yuko na shida gani, aliwasiliana na kuhani mkuu wa Ozonia na kumwambia yanayojiri. Jambo usilolijua ndugu mfuatiliaji ni kwamba mipango yote hii ya Ozi kufukuzwa na Malilo kubakia Ni mpango uliosukwa kiufundi sana na kuhani mkuu wakishirikiana na Artham, ambapo Artham ndiye aliyemfuatilia Ozi nyendo zake zote na kuuza mpango wake kwa kina Kindiasi. Lengo ni kumkwamisha tu. Hivyo Artham aliwasiliana na kuhani mkuu na kumweleza anavyomuona Malilo, na kuhani alimwambia, tatizo la Malilo nimelijua siku nyingi sana, hivyo basi jitahidi upate nafasi uje huku uchukue dawa ya Ibtali umletee Malilo kwa ajili ya kubatilisha huo uchawi wa Rabtu. Kwa hali hiyo Malilo hapo tutaweza kumsaidia. Kila mmoja ana mipango yake. Ozi ana mpango wake, Yusufu kule ana mpango wake, kuhani mkuu na Artham wana mpango wao. Nani atakayefaulu katika mpango wake? Tuachane na huku, tuangalie upande wa bwana Ahadali kidogo. Kama tunavyojua, hali imekuwa tete kiasi ambacho mawazo yanamnyima raha bwana Ahadali. Kila wakisubiria majibu kutoka kwa Maimuna Banukhi hawapati matumaini yoyote. Ukweli ni kwamba kama taarifa hii ingefika kwa kina Kindiasi kwa haraka, basi pengine angekuwa kashapata jawabu, lakini kwa kuwa Ozi alifanya uhuni wake, ndio hali inakuwa tete kiasi hiki. Ahadali akiwa katika hali ya masikitiko, Sheikh AbalQasim alikuwa karibu naye na wakijaribu kupanga mambo mbalimbali yanayohusu kumpata Shukairia. Siku moja AbalQasim alipokuwa nyumbani kwake amelala ndani kwake, akaota ndoto ambayo ilimchanganya sana. Ndoto ile aliota kwamba amekwenda mahala akiwa na gari fulani hivi, lakini alipopita mbele yake akaona kuna matope yameziba njia na njia imeharibika kabisa. AbalQasim akasema, kwa hali hii ya njia ilivyo, iko wazi kuwa sitaweza kupita hapa, nitanasa tu. Sasa ili nipite hapa, aidha nirudi nikatafute njia nyingine au niende kwa miguu. AbalQasim yupo kwenye ndoto, isikilize vizuri hii ndoto aliyoota. Lakini akili nyingine ikamwambia kuwa bora ashuke kwanza ili aangalie uwezekano wa kupita pale kwenye tope. Aliposhuka akienda mbele kuangalia lile tope lipo katika hali gani, alipokuwa amesogea mbele ameliacha gari lake huku nyuma. Wakati anarudi ameshapima tope kashaliona liko vipi. Wakati anarudi sasa kwa ajili ya kuingia kwenye gari yake, ameshajiridhisha kwamba pale anaweza kupita, sio tope za kumzuia kupita. Sasa wakati anarudi kwenye gari yake, akaona ndani ya gari kuna joka kubwa sana mfano wa chatu limezingira ile gari, kisha linaitikisa kama linataka kuipindua hivi. AbalQasim wakati anaisogelea akaliona lile joka linataka kuimeza ile gari yake, akawa anapiga kelele kuhitaji msaada. Ghafla wakatokezea wanajeshi wakiwa na silaha, wakaanza kulishambulia lile joka kwa risasi mpaka likafa pale pale. Lakini gari ya AbalQasim ikawa imeharibiwa vibaya sana na zile risasi. Hivyo wale askari walipomaliza tu kazi yao hawakusema chochote, walipotea. AbalQasim akawa hajui nini afanye. Akawa anakwenda kwa miguu pori kwa pori, akajikuta yupo kwenye pori kubwa, anakwenda kwa miguu. Akafika pahala akakuta kuna nyumba lakini hakuna mtu. Akiwa anapiga hodi labda ataitikiwa, wakatokea mbwa wawili, mmoja mweupe mwenye mabaka meusi, mwingine mweupe tupu. Wakawa wanambwekea kwa uoga. AbalQasim akaanza kukimbia na wale mbwa wakawa wanamkimbiza, lakini AbalQasim alijiona anakimbia kama mtu aliyevaa viatu vya matairi, kwa maana kama anatereza hivi, na spidi yake ilikuwa kali sana. Akafika sehemu kama kwenye kona fulani hivi, akahisi maeneo yale anayajua vizuri. Maeneo aliyoyahisi akahisi kama yuko sehemu moja Kigamboni, kuna kona hivi kwenye ukuta fulani panaitwa ukuta wa Pikoli. Kwa wale wakazi wa Kigamboni Dar es Salaam wanapajua vizuri Pikoli. AbalQasim akawa ameona kama yuko hapo Pikoli kwenye ile kona, kwenye ukuta kuelekea shule ya Tungi. Alipofika pale, yule mbwa mwenye mabaka meusi pekee ndiye aliyebakia. Yule mwingine akamzunguka AbalQasim kwa mbele, kisha akaanza kumzuia. Mara yule mbwa akawa anamsogelea kama anataka kumng'ata. Mara AbalQasim wakati anashangaa shangaa nini cha kufanya, wakatokea watoto waliovaa sare za shule wakaanza kummwagia michanga yule mbwa, na hapo AbalQasim akastuka kutoka usingizini. Ndoto ile ilimfadhaisha sana, hivyo aliamua kutoka moja kwa moja kwenda kwa Sheikh Ahadali ili aweze kupata maana ya ndoto ile. Siku ya pili alifunga safari kuelekea kwa Sheikh Ahadali.
Alipofika baada ya kumsimulia ndoto nzima ilivyokuwa, Ahdali akamwambia, mshukuru sana Mola wako yu pamoja nawe. Inaonekana ulipita mahala ukaingia kwenye mtego wa wachawi, walikuwa wanakufuatilia, ila kuna majini wamekuja kukusaidia. Ni hao wanajeshi uliowaona ambao Allah kasema kila mmoja amemwekea majini kulia kwake, akamwekea walinzi kulia kwake na kushoto kwake. Yahfadhunahu min amrillah, anasema wanamuhifadhi walinzi hao kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Hao ni walinzi, hatuwezi kuwaita majini wala hatuwezi kuwaita ni malaika, lakini makhudam maalum ambao wanafanya kazi ya kumsevu mwanadamu anapokutana matatizo kama hayo. Akamwambia ni salama yako, Allah alikuwa pamoja nawe. Ama wale mbwa ndio hao wachawi wenyewe. Mbwa mweupe ni mchawi mwanaume, mbwa mweusi ni mchawi mwanamke. Wale watoto waliokuja kukusaidia kumwagia michanga yule mbwa ni watoto wa kijini ambao inaonekana hapo karibu na maeneo uliokutana na mkasa huo kwenye ndoto yako, kunaonekana kuna shule hapo karibu. Hasa hiyo shule mara nyingine watoto wa kijini huwa wanaitumia kuja kupewa masomo yao hapo nyakati za usiku wanapokuwa wamemaliza masomo binadamu wa kawaida. AbalQasim akasema, sasa nifanyeje Ahdali? Ahdali akamwambia, jitahidi kila siku kufanya nyiradi, ila Ijumaa soma sana suratu Yasin Mubin. Kuna Yasin Mubin au Yasin al-Bahri, ikifuatiwa na dua hii. Sheikh Ahdali akamtajia AbalQasim dua ya kusoma, akamwambia, ukiwa utafanya kisomo hiki nilichokwambia kila siku ya Ijumaa, ukafanya kisomo hiki na Jumatano, wale wenye tabia ya kuchukua nyota za watu au watu wenye tabia ya kubadilisha matokeo. Unajua kuna watu wanafanya hata mitihani, au kuna watu wapo katika hali fulani, halafu kuna watu wanakuja wanawatoa katika ule mlengo walionao. Yani watu wanabadilisha matokeo ya maisha yako. Wako binadamu, kazi yao ni kucreate wazo la nani aharibikiwe, nani twende tukamharibie maisha yake. Sasa Sheikh Ahdali anamwambia wale watu wenye tabia ya kuharibu maisha ya watu kwa namna yoyote ile, hawatoweza kuharibu maisha yako. Ama zile nuksi zilizoshindikana katika mwili wako, yale matatizo magumu magumu sugu ambayo unasema haya hujui namna ya kuyaondosha, basi siku ya Jumatano au Ijumaa ukikaa chini ukafanya dua hii ambayo AbalQasim alimwelekeza Sheikh Ahdali. Dua hii ni Yasini Mubin. Ukisikia Yasini Mubin, maana yake mpenzi mfuatiliaji, kila unaposoma Yasini ukifika katika neno Mubini, yani ile neno Mubini pale pale utasoma Alam Nashra 7. Mubini ya kwanza utasoma Alam Nashra 7. Mubini ya pili utasoma Inna Tainaka 7. Mubini ya tatu utasoma Tabatiada 7. Mubini ya nne utasoma Alamtara 7. Mubini ya tano utasoma Idha Jaa 7. Mubini ya sita utasoma Kulia Yukafiruna 7. Mubini ya saba utasoma Suratu Fatha 7. Au waweza kusoma tatu tatu kutegemeana na wewe mwenyewe nafasi yako. Kila unapofika katika mubini, akamwambia ukisoma hiyo, wale viumbe wabaya, mashetani na watu wanakutia nuksi na yale matatizo yaliyoshindikana, basi Mungu atakusaidia. Lakini wakati unasoma hiyo, unatakiwa uwe na maji, uwe na chumvi. Yale maji utakuja kuyasomea. Kama utapata maji ya bahari, huna haja ya kuchukua chumvi, kwa sababu akamwambia Ahdali anatoa darsa kwa AbalQasim, anamwambia chumvi ina faida kubwa sana katika kuondoa hasadi. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu alipoitandaza bahari aliamua kuipa ladha ya chumvi. Ile chumvi iliyopo katika bahari, tunaambia maul bahari tuhuri, maji ya bahari ni tahara yote. Yani popote utakapogusa ni tahara. Na maji ya bahari ni dawa kubwa sana endapo mtu atayatumia kwa mambo mbalimbali. Ndio maana bahari ina uwezo wa kufanya mambo mengi sana. Hatuna muda kuelezea hilo kwa sasa, lakini in short ni kwamba Ahdali alitoa darsa akasema kama utapata maji ya bahari ukapata yani ukishashika maji ya bahari ukashika na maji ya kawaida, yale maji ya bahari ukishasomea utayatia katika maji ya kawaida kidogo, utakwenda kukogea, na yale maji ya kawaida utakuwa unakunywa. Huwezi kupata maji ya bahari, basi utashika chumvi. Kwa na mimi hapa nikwambie ndo ofa ninayotaka kuwapa. Utashika chumvi yako, utashika na maji yako mkononi mwako, utayasomea. Baada ya kuyasomea yale maji ya Yasini Bahari na ile dua ambayo nitaielezea katika clip inayokuja, ni dua gani hii nitaielezea kwa mapana, ambapo ukishasoma Ukishamaliza zile chumvi utazitia katika yale maji, utasubiri masaa kadhaa. Kama utafanya usiku utasubiri hadi asubuhi, kama utafanya asubuhi utasubiri tu masaa kadhaa, halafu yale maji utakwenda kukoga. Lakini wakati ile chumvi unaitumbukiza ndani ya yale maji, utafanya kama kuyachapa, usiitumbukize kawaida, na utafanya kama kuichapa, alafu utasema maneno kwamba wewe chumvi, huwa mara nyingi unapokosekana katika chakula watu hawaoni ladha ya chakula kile. Allah kwa baraka ya chumvi yule ifanye mpaka ikawa na nguvu ya kupendwa katika vyakula na mbalimbali, naomba na mimi nipendwe, nisikike, nisikilizwe. Utaongea vitu kama hivyo, basi Mwenyezi Mungu atakujalia mapenzi makubwa kwa watu. Kwa Sheikh ABALQAASIM akafundishwa somo hilo. Tokea hapo ABALQAASIM hakuwahi kuacha uradi huo, mara kadhaa alikuwa akiufanya na Mungu alimsaidia kumuondoshea matatizo makubwa makubwa. Turudi upande wa Bwana Rashid. Bwana Rashid na sakata la kutaka kupendwa na jini. Siku aliyokuwa amekaa akamwona yule binti wa Kisomali kapita karibu yake. Bwana Rashidi, yule binti alimchanganya, ile harufu ilimkaa katika mwili wake kiasi ambacho aliporudi nyumbani kwake akilala anasikia harufu ile, akikoga maji anayoyakoga anatoka harufu yale manukato. Kila anachokifanya, hata akishika glasi ya maji akitaka kunywa, basi harufu ya ile glasi yanatoka manukato yale ambayo alisikia kwa yule binti. Akawa amejijengea hamu ya kumuona Bwana Rashid. Akalala. Asubuhi yake siku ya pili mapema akafika pale kwenye kile kituo chake, kakaa na udi wake, anaangaza macho kulia na kushoto. Ghafla akamwona tena yule binti anapita pale pale akiwa amevaa nguo nyingine. Safari hii kavaa kigauni fulani cha rangi ya bluu ambacho kimemkaza vizuri kwenye mwili wake, kimemtengeneza figa yake, kifuani kwake amekaa vizuri sana, macho yake ni mazuri sana. Hakika alikuwa ni mtoto mzuri kweli kweli, mrembo aliyekwenda juu, mwenye asili ya Kisomali. Lakini manukato aliyopita nayo leo kwa mara ya pili yalikuwa ni manukato mazuri kuliko yale ya jana. Akakatiza, akamsalimia, hakusema kitu. Hapo Rashidi akasema, kesho endapo binti huyu atakuja, lazima nimuulize nijue mpaka kieleweke. Nini kiliendelea baada ya hapo? Basi mpenzi mfuatiliaji, usiache kufuatilia katika chaneli hii, kuendelea kusubscribe hapo ili tuendelee kukuletea ladha mbalimbali katika kisa kama hiki. Kwa leo tutaishia hapa, usikose kufuatilia sehemu ya 58. Niwaambie kitu kwamba sasa hivi tumeandaa mfumo mmoja. Leo kuna watu wanasoma kwa njia za internet. Leo kuna watu wanafundishana mambo kwa njia za kimtandao. Watu wanafundishana kupika kwa njia za kimtandao. Watu wanafundishana kushona kwa njia za kimtandao. Watu wanafundishana English course kwa njia za kimtandao. Sasa ABALQAASIM Online TV na yenyewe tumefungua dua kwa njia ya mtandao. Hizi simu zina wasila, kama vile simu zinaweza kukuwakilishia wewe ukaongea na mtu, simu zinaweza zikakutumia wewe ujumbe ukaenda kumpa mtu. Basi wallahi nikwambie, ni simu hizi zina uwezo wa kutuma ujumbe mzuri kwa mtu. Yani mfano leo kuna watu wanaweza wakatengenezwa kumpenda fulani kupitia simu. Yani mtu akafika kwa mtaalamu wake akakaa, akaambiwa mpigie simu fulani tuongee naye, tunadili na ile sauti. Sauti yako watu wanaweza kudili nayo wakakufanya wewe ukampenda fulani au ukaharibikiwa au ukaumia. Lakini pia hata picha yako, hizi picha mnazoweka kwenye mitandao, hizi picha kuna uchawi maalum wa picha huo unafanywa, hii picha inageuzwa na kinachofanywa kwenye ile picha ndicho ambacho kinachokwenda kukutokezea wewe. Sasa ikiwa kuna njia kama hizo, basi na sisi tumeanzisha mtandao maalum wa kufanya dua. Kila Ijumaa tutakuwa hapa ABALQAASIM Online TV tuna dua maalum. Dua hii tutakuwa tunaisoma hii ya Yasini Mubin na Yasini al-Bahari pamoja na dua ambayo Sheikh Hadali amemwelekeza ABALQAASIM. Dua hii tutaisoma kwa watu 50 kila Ijumaa kwa kutumia mtandao. Tunatumiaje? Utatuma jina lako, lakini utatuma na shilingi 2000 tu ya Kitanzania. 2000 ya Kitanzania, naomba nieleweke vizuri. Kama sadaka tu ya kuitolea ile dua, maana Mtume anasema dau mardakum bisadakati, yaondoeni maradhi yenu kwa kuyatolea sadaka. Kwa hivyo 2000 yako utakayotuma itafanya mambo mawili. Kwanza, tutawarehemu wazazi wako waliotangulia mbele za haki kwa majina matatu. Alafu pili, tutakusomea hii Yasini Mubini. Sasa wewe kama utakuwa umetuma shilingi 2000 yako na jina lako, utakachokifanya utapigiwa simu na ABALQAASIM mwenyewe atakupigia simu. Manake tutakuwa tunafanya kuanzia saa 1 asubuhi Ijumaa mpaka saa 5:30 tutasitisha. Tutafanya maandalizi ya kwenda kuswali salatul Jumaa. Baada ya hapo, baada ya salatul asri tutaendelea tena mpaka saa 4 za usiku. Tutakuwa tumekaa kikao chini kuwasomea watu. Kwa kila Ijumaa tutakuwa tunachukua watu 50 50. Sikiliza vizuri ile tangazo. Kila Ijumaa tutakuwa tunachukua watu 50 50. Kwa watu 50 hawa unapigiwa simu. Dua yako itakwenda kama dakika 5 au dakika 8 hivi. Utaambiwa tia nia wakati uko online. Kwa hiyo maana yake Aidha ile shilingi 2000 yako ambayo kwamba utakuwa umetuma kama sadaka itatumika pia kwa ajili ya kupigiwa simu, utapigiwa. Kwa ukiona hukupigiwa Ijumaa hii, maana yake wewe jina lako lilizidi, lilikuwa la 50 na kadhaa. Kwa utawekwa katika Ijumaa inayofuata. Kila mwezi tutakuwa tunachukua watu 200 wa kuwasomea dua hizi, hasa waliokuweko mbali. Wale waliokuweko karibu, kila Jumatano fika kituoni kwetu ABALQAASIM Dua Center na shilingi 2000 yako. Dua hii itasomwa na utarehemewa wazazi wako pale. Utakuja na majina yako matatu, utaandika kwenye karatasi majina yako, utaambatanisha na shilingi 2000 yako, utawapa wale unaowakuta pale, na itasomwa hitima na kila mtu majina ya wazazi wake atatajwa. Kwa hivyo wale wa mtandaoni utapigiwa simu, utaambiwa kaa online, aidha utapigiwa kwa njia ya kawaida. Wewe mwenyewe kama unataka kupiga, ukishatumia message uko tayari kwa online. Kama utataka kupiga kwa njia ya WhatsApp video call, kama utataka kupiga kwa njia ya Imo video call, uone ile dua inavyosomwa, hii ni khiari yako. Lakini kabla hujasomewa utatumiwa message, utaambiwa sasa ni muda wako. Kwa hiyo utachagua aidha upigiwe au utapiga. Lakini ukitaka kupiga kwa mtandao, yani labda Imo au WhatsApp video call, hiyo sasa utapiga wewe, lakini sisi tutakupigia kwa njia ya kawaida. Waliokuweko nje tutawapigia kwa WhatsApp ya njia ya kawaida. Kwa hiyo tutakuweka hewani kwa dakika 5. Tutakuweka hewani kwa dakika 5 wakati tunasoma ile dua yako. Tukimaliza tutakufahamisha maji yako na chumvi yako ifanye nini. Kwa hiyo utatuma jina lako, utatuma na shilingi 2000 yako. Namba ya kutumia pesa ni 0759 20 50 10, 0759 20 50 10. Kwa walioko mikoani, walioko nje ya nchi na sehemu mbalimbali. Walioko Zanzibar watatumia 0779 78 13 28, 0779 78 13 28. Mtatumia namba hizo kutuma pesa, au waweza kutufuata WhatsApp kwa namba hizo tukakufahamisha utaratibu utakavyokuwa. Tutafanya hiyo dua kila Ijumaa kwa watu wa mtandaoni. Kwa watu wanaokuja kituoni ni kila Jumatano tutaifanya hiyo dua, tutarehemu wazazi wako na tutakusomea Yasini Mubini kwa ajili ya kuondoa matatizo sugu. Kwa hiyo unaweza ukawa unajiandika kila Ijumaa ukaupo kwenye hiyo dua mpaka pale ambapo Allah atachukua uhai wetu. 2000 jamani itatumika kukupigia na ni sadaka tu, kama vile kuondoa maradhi yako. Baada ya hayo niwashukuru, leo nimekuchukulieni muda, nimeongea mengi najua, lakini lengo ni kutengeneza. Lakini vipindi vinavyofuata nawahakikishia hatutaongea sana, lakini pia vile vile ndo tunakwenda kuimaliza season yetu hii, tunataka kuianza season nyingine. Kwa tupo katika kilele sasa kwenda kuimalizia. Kwa hivyo watu wanaotaka kufanyiwa dua online kuanzia sasa milango iko wazi. Namba ya kuitumia ni 0759 20 50 10, 0759 20 50 10. Tuwasiliane kwa namba hiyo, utatuma pesa yako hapo 2000, jina lako litaandikwa, utatumiwa message kama wewe utaanza Ijumaa hii au utakuwa Ijumaa ijayo, wakitimia 50 mpaka Ijumaa ijayo. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Kwa sasa tupate dua yetu kama ilivyo ada yetu. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, tupate dua yetu. Bismillahi awwali, naanza na Rahmani. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fuqdani, taqabbali ya mannani iwe kun fayakuni. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe sahalani, umjalie na faraja kila wakati ya badani. Taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Karibuni ABALQAASIM Dua Center pale Kipati Mbagala. Lakini pia wanaotaka dua kwa ajili ya mtandao, kuanzia sasa milango iko wazi, tuanze kuwasiliana, tukwambie kwamba wewe Ijumaa hii utakuwepo na namba yako ni kadhaa, kwa utakuwa ni mtu wa tatu au mtu wa nne baada ya kutuma shilingi 2000 yako. Kila Ijumaa tunachukua watu 50. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.